Hapa ndipo makutano ya nyayo, na tunakwenda kuona kama neema ilitoa sheria. Tunaenda kuona jioni ya leo, kwa sababu hapa ndipo baadhi ya watu wa Bwana, wanyenyekevu wa Bwana, wanapopiga teke sheria. Tunataka tuone, maana hapa ni kidole cha sheria, hapa ni kidole cha neema, hapa ni pale Kalvari, hapa ni pale Sinai, juu ya vilele vya milima miwili, hapa Sinai na hapa Golgotha. Hapa kuna kidole kilichoandika Torati, hapa sheria, hapa kiandika sheria na hapa kimeandika neema. Tukutane, tukutane mbele yake. Hapa ndipo kwenye kutania sheria na neema uso kwa uso, uso kwa uso, uso kwa uso. Jambo la tatu hapa, kidole. Unapompokea Yesu, Mungu haoni wewe, Mungu anaona damu. Narudia, unapomwamini Yesu, ile damu iliyokuja pale ni damu ya mwana kondoo achukuae dhambi ya nini? Ya ulimwengu. Na ndiyo hiyo damu inayokutana na sheria. Hii ndiyo neema ya Yesu inayokutana na sheria ya Mungu. Na kwa sababu hiyo, inachogusana kwenye sheria pale sio wewe na mimi, ila ni neema inayokutana na sheria ya Bwana. Na hii ni kusemaje? Tunahesabiwa haki kwa sababu ya neema yake mwenyewe. Na usisahau, vinakutana wewe na mimi pale, unamwona mbingu katika kiti cha rehema vikikutana pale. Hii ndiyo maana yake. Watakaookolewa ni wale waliopokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wao. Maana ndio ile damu iliyoko pale. Lakini kwa nini kile kidole inanyunyiza? Wafanye upatanisho. Utaiona hiyo Walawi 16 na ule mstari wa 30. Na lile neno upatanisho ndio hilo neno pale kafari. Neno kafari ya Kiebrania maana yake kufunika, to cover. Maana yake to cancel, kukasta. Kama ulikuwa umeandika hivi, sasa una cross, unakata, to cancel. Lakini hilo neno lina maana pia put off, maana yake zima. Yaani ni pale kwenye ile huduma ya kafari. Neno kafari maana yake pale ndipo dhambi inazimwa. Pale dhambi inazimwa. Yaani inazimwaje? Leta sheria, leta neema, vinapokutana pale ndipo tamko linatamkwa. Ameokolewa, ameokolewa. Pale ndipo sheria inaburudika, pale ndipo sheria inafurahi. Inafurahia nini? Mdhambi amekufa. Amekufa mdhambi. Hey, sheria imechukua mkondo wake, ndio maana amekufa. Na ushahidi unao, ndio ni damu imekuja. Sheria inaburudika, sheria inatukuzwa, sheria inafurahi. Aliyetenda dhambi amekufa. Lakini kwa sababu ipi? Ni neema, sio yeye. Ila aliyekufa ndio huyu neema, kiti cha neema, kiti cha rehema, ndiye aliyekufa. Aha, kumbe Mungu alipoleta wema wake kwa asiyestahili, damu iliyokuja sio ya Semba, sio ya Adija, sio ya Marwa, sio ya Sumari, sio ya nani, imekuja damu ya Yesu. Ndio maana wale watakaookolewa ni wale waliomwamini Yesu. Hao ndio watakaotamkwa na mahakama ya kimbingu wameokolewa. Ndio maana tunasema tumeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani katika Yesu Kristo, maana ndiyo damu yake pekee inayomiminwa pale juu ya kiti cha rehema na kwenye sanduku la agano. Hii inamaanisha nini basi? Inamaanisha nini basi? Sikiliza. Moja, damu inatukuza sheria. Haleluya! Mimi sijawahi ona mpaka leo eti mtu amepelekwa mahakama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, labda ni mahakama ya mwanzo, labda ni mahakama kuu, labda ni mahakama ya rufaa, halafu washtakiwa wamepelekwa pale, halafu mtu akatangazwa amehesabiwa haki, hana hatia. Halafu eti utoke pale, mimi nitashangaa mno. Utoke pale usemeje? Hey, huu unajua hapo kilichofanyika, hey, sheria imepigwa teke, sheria imepigwa teke. Asema unasemaje? Imepigwa teke? Kwani kazi ya hakimu ni nini? Kazi ya jaji ni nini? Kazi ya jaji ni kusema hivi, sheria inatendewa haki. Kama nitakuwa nimekosea, Majaji, mahakimu, wanasheria, wale lawyers, maadvocate watakuwa mashahidi. Kazi ya mahakama ni kuhakikisha ya kwamba sheria imefuatwa. Leo eti leo mahakama ya mbinguni, watu tukisema neema ipo, tunaiona neema imepiga teke sheria, piga teke sheria, piga teke sheria. Wapi huko? Maana yake ni nini? Huyo amekufa. Na kitendo cha Yesu kufa ilikuwa ni ujumbe kwa kila mwanadamu. Sheria ya Mungu imetukuzwa, sheria ya Mungu imetekelezwa, sheria ya Mungu imetiiwa. Isingelikuwa madai ya sheria, Yesu asingelikufa msalabani. Mungu angetafuta njia nyingine ya kumwokoa mwanadamu bila kifo. Mungu habadiliki, wapendwa. Alisema ukila utakufa, na kwa sababu sio yeye, amekuja yeye aweze kubeba ile hatia, ichukue afe kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Na kama amekufa, maana yake sheria imetekelezwa. Nani huyu anayetonganisha? Nani anayechonganisha neema na sheria? Anatokea wapi huyu? Yeye anayechonganisha neema na sheria, wapi anatokea? Damu inatukuza sheria. Neema iko pale kukueleza hivi, pamoja na mimi, sheria ya Mungu inadumu milele. Sheria ya Mungu haina mzaha. Ingelikuwa ina mzaha, asingelikufa Yesu Kristo. Lakini kwa kifo chake, maana yake sheria imetekelezwa, sheria imesimama. Jambo la pili, damu inashinda dhambi na sio imeshinda sheria. Yaani neema, kazi ya neema imeshinda dhambi, sio kwamba neema imeshinda sheria. Hapana, neema imeshinda dhambi, sio imeshinda sheria. Ndio maana unaposikia shetani anatuhubiri leo, tumeokolewa kwa neema, hatuna haja ya sheria, tuko ndani ya neema. Mwambie shetani, acha uongo, neema imetukuza sheria. Neema imeshinda dhambi na sio sheria. Hii jioni ya leo ni kusema kama sheria ingelikuwa imeshindwa, tusingekuwa tunafundisha watu wasiue, maana wako ndani ya neema. Nenda uwe mwanadamu, nenda ufanye na hiki, yani watisha. Yani hata serikali yenyewe naye itashangaa viongozi wa dini ambao wanaruhusu uwe, eti neema imefunuliwa. Neema ya wapi hiyo? Badala yake neema inasema hivi, sheria ya Mungu inaishi milele, iheshimiwe. Ndio maana hatuna wanaofundisha leo nenda uzini, ile amri ya saba usizini. Kwa sababu gani? Kwa sababu pamoja na kwamba Yesu amekufa, tungeliona Wakristo leo na viongozi wa dini wakifundisha watu waendelee na zinaa, maana tuko kwenye neema. Subutu, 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 huo ukichaa utakutana kule Mirembe. Huwezi ukafanya ujinga kama huo, eti tuko ndani ya neema basi sisi tufanye zinaa.